Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Nena ukanene nasi Bwana sawa sawa inavyokupendeza. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina. Kitabu cha Yohana 8:34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yaani maneno yalitoka kwa kinywa cha Yesu Kristo. Yesu anasema kila anayetenda dhambi, kila anayetenda dhambi, Yesu anasema huyo ni mtumwa wa dhambi. Kila anayetenda dhambi ni mtumwa. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Hii si dhambi ya kurithi kutoka kwa Adamu. Yesu anasema hii ni ile dhambi ya kutenda. Hii ni dhambi ambayo mwanadamu anatenda personal, individual, wewe mwenyewe. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko msikitini, haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi. Yesu anasema mradi unaitenda dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi. Siko vitu hutaki kufanya lakini unajipata unafanya. Huo ndio utumwa Yesu anaongelea. Hautaki kuzini, unajipata huna nguvu, unajipata umepeana mwili wako kwa zinaa. Yesu anasema huo ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni utumwa, na yule anaitenda ni mtumwa wa Ibilisi. Mtoto ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtoto ambaye anaitenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana 8 mstari wa 34. Na kama unaitenda, kama ni mtumwa wa dhambi, maandiko anasema kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mtumwa wa dhambi wamtumikia nani? Ibilisi. Wewe nani? Wewe huyu. Yesu anasema kama unaitenda dhambi wewe ni mtumwa wa dhambi. Na maandiko pia anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Mtumwa wa dhambi akimtumikia nani? Ibilisi. Huyo ndo anaitwa devil worshipper. Usifikirie devil worshipper. Devil worshipper si lazima. Kwa devil worshipper si lazima utaje jina la shetani ukiinama. Angalia maandiko mawili. Yohana 8:34, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yohana anasema hivi. Yesu anasema hivi, anayetenda dhambi ni slave, ni mtumwa wa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, maandiko anasema anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa servant of the devil. Ukitenda dhambi wewe ni slave wa sin. Alafu anaitenda dhambi ni wa Ibilisi. Ona kuwa we nani? Ona kuwa slave wa Ibilisi. Ibilisi anakuambia zini, unajipata una zini. Ibilisi anakuambia kula miraa, kula mogoka, mtukane huyo, unajikuta umemtukana. Devil anakucontrol. Unaangalia pornografia, unafikiri nani? Unamtumikia nani ukiangalia pornografia? Devil. Kwa sababu anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi, na anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa slave wa shetani. Kwa muda mrefu watu wamekuwa slave wa huyu shetani. Unamhitaji king. Unamhitaji king. King ni Yesu Kristo. Kila slave anahitaji king. Kila mtumwa anahitaji mfalme. Yesu akekwa msalabani, Yesu akekwa msalabani, Pilato alitoa amri. Mali Yesu anawekwa kuliandikwa kwa lugha tatu, ya Greek, ya Latin na ya Hebrews, kwamba huyu ndiye Kristo, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yeye ndiye anakuweka huru kwa dhambi zako.
Unazini, wewe ni slave of sin. Wewe ni mtumwa wa dhambi. Hautaki kula mugoka, unajipata unakula. Mtumwa wa dhambi, unahitaji master, unahitaji mfalme. Yesu alipozaliwa katika Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Mathayo 2, wise men walikuja. Wise men walikuja wakiuliza, huyu mfalme aliyezaliwa yuko wapi tumwabudu? Kristo Yesu ni mfalme. Wewe ni slave wa sin.
Kipindi kinaendelea kuzidi kutoa nafasi, tafadhali utakuwa mkokoteni kuelekea upande wa mkono wako kulia, kwa upande wa tiga.
Hautaki kutoa mimba, unajipata umeitoa.
Mkono wako kulia, kwa upande wa tiga.
Wewe nani? Wewe. Wewe. Hautaki kula,
Gari boleh bercakap bahasa tafadhali.
hautaki kuvuta bangi, lakini unajipata umeivuta.
Lambai kuelekea upande mkono wako kiri, kwa upande wa tiga.
Hauna nguvu. Hauna uwezo.
Gari cabut kasih tempat mkono wako kushoto. Shika mtoto wako mkono na hakikisha mtoto anamchanja ratiba ya kula.
Uko kanisani ukitoka,
Lambai kuelekea upande wa mkono wako kulia, kwa upande wa tiga.
uko kanisani ukitoka tu umeshikana na boyfriend, hamjaoana, mnaenda kulalana. Nani? Huo ni utumwa. Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Huo ni utumwa. Hawezi kukaa wiki mbili kabla hujalala naye. Hiyo ni utumwa. Hamjaoana na mnaendelea kuzaa. Wewe nani? Wewe huyu hapa. Kutoka hapo kitu ambacho unafikiria ni kuangalia pornografia. Huu ni utumwa. Bangi, miraa, mugokaa, haulali, hupati usingizi. Ni faida gani unapata kwa haya yote? Yesu anasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unaitumikia, umeoa na utosheki. Kwa nini? Hautawahi kutosheka. Dhambi ni utumwa, wamtumikia shetani. Wamtumikia shetani. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Unakuwa mtumwa wa dhambi, unamtumikia ibilisi. Uenda kwa waganga utosheki. Utosheki na Mungu, unaenda kwa waganga. Unamhitaji mfalme. Mfalme peke yake ndo anaweza kuweka huru mtu ambaye ni mfungwa, mtu ambaye ni mtumwa. Mfalme ni Yesu Kristo. Mfalme ni Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Watu wamekuwa walevi kweli, wamekuwa wazinzi kweli, wamekuwa washerati kweli, wamekuwa watumwa wa dhambi, wamezaliwa nayo kutoka kwa Adam kweli, lakini ile siku wanakutana na Yesu wanafunguliwa kutoka kwa hayo. Yesu Kristo ni mfalme ambaye atakuweka huru kwa haya yote. Lakini lazima kuwe na procedure. Yesu anasema katika Mathayo 4 mstari wa 17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Huyu mfalme anaitwa Yesu Kristo anakuambia utubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri tu alitumia neno toba, neno ambalo kanisani ni nadra sasa kupatikana. Neno toba inamaanisha ulikuwa unalala na mwanamume hujaoana naye, uache kuanzia saa hiyo, uachane naye, mpange mipango ya kwenda kuoana. Yesu alihubiri toba, ugeuke kutoka kwa uovu. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu yake. Mathayo 26 mstari wa 28. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, samani Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu yake ilimwagika. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi ili hawa wengi wapate ondoleo la dhambi. Je, umepata ondoleo la dhambi? Ama wewe ni ule mtumwa wa kila siku? Kila siku utaitumikia dhambi mpaka uje kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme. Kila siku utaitumikia dhambi mpaka uje kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme, akuweke huru kwa dhambi hiyo kupitia damu yake, kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili upate toba na dhambi ipate kuondolewa, uishi maisha masafi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kidogo itakunywa chai bana.
Haya, Mungu akubariki.
Sawa.
Asante. Na uendelee kusikiza Injili.
Ah, niko pale kazini au endelea tu kuniombea pia.
Okay.
Ombea familia wangu, saidia kwa maombi tu. Brother, ndugu zangu wanahangaika sana. So nisaidie pia mimi mwenyewe nahitaji ile kubatizwa. Yaani sijaokoka lakini nimeokoka lakini sijaokoka. Sijaokoka ile.
Umeokoka lakini hujaokoka, hiyo ndio.
Yaani niseme tu sijaokoka bado lakini najua.
Yeah. Yeah. Sasa kuokoka huwa ni zawadi ambayo Mungu anakupatia wokovu. Lakini pia wewe waitwa nani?
Naitwa Tabitha.
Tabitha. Sawa. Tabitha, inafaa uelewe kwamba wewe mwenyewe uanze kukiri maovu yako. Yale maovu umeyafanya na kuna dhambi ulirithi kutoka kwa Adam. So anza kukiri, anza kukiri, anza kukiri, anzia mahali. Anza tu kukiri, anzia tu kumwambia Mungu, Mungu niasamee, Mungu niondolee. Na huku kama una Biblia anza kuisoma. Hata kama ni ya simu anza kuisoma. Anzia mahali Tabitha. Anzia mahali. Yuko kwa Biblia Tabitha ambaye anaitwa Dorcas pia. Unaona?
Pia mahubiri yangu yamenigusa moyo sana mahubiri yako.
Okay.
So
Okay, pia endelea tu kusikia, Mungu atatenda.
niombee pia.
Endelea kusikia, niko tu hapa. Wewe endelea tu kusikia, endelea kusikia, endelea kusikia. Na ukijiombea na ukigeuka kutoka kwa ovu, Mungu anakuokoa hata ukiwa hapa. Acha tuombe.
Asante.